Yaani saa hii ni mwendo wa kucut off watu wote ambao hawana faida kwako. Rais kashaonyesha mfano, nyie endeleeni tu hapo. Uko na lirafiki, lirafiki linafiki, jirafiki nakwambia lina mbele lina nyuma, rafiki anakurudisha nyuma kila siku, rafiki hata ukiwa na shida hawezi kukusaidia, rafiki anakuaga kama vile yani kisiki kwenye maisha yako. Wewe umemng'ang'ania tumetoka naye mbali kuzimu. Au toka naye tumbo moja. Au mlipokuwa mnatengenezwa huko ndani ya tumbo, huyu alipelekwa kwa mamake na akapelekwa kwa mamake. Umemng'ang'ania mtu ambaye hana faida yoyote na wewe. Sasa hapo kuna cha kujifunza. Cut off mtu ambaye unajua anakurudisha nyuma. Mtu ambaye ana faida kwenye maisha yako tupa huko. Mtu ambaye unajua yani yeye kila wakati ako upande wa kukurudisha nyuma, wewe unaendelea kumng'ang'ania wa nini? Mtu ambaye ameapa kuwa hawezi kukusaidia, hata umng'ang'anie vipi kama rafiki, atageuka nyoka huyo. Kwa hiyo wakati ndio huu sasa. Waendelea kung'ang'ania marafiki, mwisho wa siku wao wanapiga stepu za maisha, wewe kukurudisha nyuma tu. Mwenyewe umewang'ang'ania, ni rafiki yangu, ni rafiki yangu, yuwakusaidia na nini? Ni rafiki yako kweli? Ana msaada gani kwako? Uko na lirafiki nakwambia limekazana na wewe, nakwambia alitaki, nakwambia lirafiki hata ukiliambia nisaidie na teni bobu unywe maji. Ah, sina bwana pa. Sina. Yaani rafiki ana faida yoyote. Wewe umemng'ang'ania tu. Ruto amemwacha Gachagua. Haya wewe ni nani? Kiazi ndugu yangu. Unang'ang'ana we mpaka kutoe bandama. Kikubwa nalinda urafiki. Urafiki siku hizi wenyewe ndio huu. Cut off mtu ambaye ana faida kwako. Tupa kule. Mtu ambaye umuelewelewi, peleka huko. Mtu ambaye unamuona kabisa huko kwenye maisha yangu hata nisaidia na kitu, vunja huo urafiki. Ala, vunja. Unaambiwa punda ichoke lakini sijui mzigo ufike. Whatever.